Naam, mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kipindi chako cha Kona ya Mwanaspoti. Leo tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu soka na michezo mingine. Mimi naitwa Ramadhani Elias, nipo na mwenzangu Tobias Sebastian. Nadhani tutazungumzia yale mengi kwa kuyachambua kiundani zaidi. Kwa kwanza, jana kulikuwa kuna michezo ya ligi kuu bara vipolo, ambapo Simba walikuwa Dodoma wakicheza na Dodoma Jiji, huku KMC wakiwa dimbani kwa Uhuru wakicheza na Namungo. Tobi, unaonaje michezo ya jana?
Jana ilikuwa ni kuhitimisha au kile ambacho kilikosekana katika mzunguko wa kwanza, kwa maana mechi za mzunguko wa kwanza. Simba wawakilishi wa nchi katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia Namungo ni wawakilishi wa nchi katika kombe la shirikisho kwa maana CAF Confederation Cup. Na miongoni mwa mechi ambazo zimebakia, Simba alikuwa amebakiwa na mechi mbili mkononi, ikiwemo ile alikuwa amebakiwa na mechi tatu mkononi, Dodoma, Azam pamoja na Namungo, lakini kwa kipindi hiki atacheza mechi mbili, kwa maana ile ya Dodoma ambayo amepata ushindi wa mabao 2-1, lakini pia kesho kutwa tarehe 7 atacheza dhidi ya Azam na ni kipolo chake cha pili, lakini pia atabakiwa na kipolo kimoja dhidi ya Namungo. Kilibidi kichezo tarehe 12, siku ambayo itashindikana kucheza mchezo huo, kwa maana kwamba Simba wao watakuwa katika majukumu ya kimataifa, kwa maana akicheza mechi ya kwanza ya Champions League, mechi ya kwanza katika hatua ya makundi ugenini dhidi ya AS Vita. Wakati huo Namungo wao baada ya kuwa na ratiba ya kombe la shirikisho, wamecheza kipolo chao cha kwanza jana dhidi ya KMC. Binafsi ilikuwa mechi nzuri sana kwangu, ambao niliacha kuangalia mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba ambayo watu wengi wapenzi wa hizi timu kubwa kwa maana Simba na Yanga walikuwa wakiifuatilia, lakini nilienda uwanja Uhuru kufuatilia mechi hiyo ambayo kwangu ilikuwa na vitu vingi ambavyo niliviona, ilikuwa na vitu bora, technical, walimu, wachezaji, uwezo binafsi. Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri ya kuvutia, ambayo naweza nikasema kwa upande wa Namungo hata kama mechi ingechezwa mpaka leo walikuwa wanaweza wakafungwa, lakini kwa upande wa KMC mechi ingeendelea kuchezwa mpaka muda huu ambao tunazungumza nayo hapa, huenda saizi Namungo walikuwa wamefunga mabao mengi sana. Kwa kwangu nilikuwa naona KMC walikuwa na uwezo wa kupata ushindi zaidi ya mabao matatu waliopata, lakini pia Namungo walikuwa na uwezo wa kufungwa zaidi ya mabao matatu ambayo wamefungwa.
Naam, jana Simba na Dodoma, mchezo mmoja ambao ulikuwa kuvutia sana. Dodoma walionyesha kucheza na Simba walionyesha kucheza. Kitu kipi tulichokiona katika kikosi cha Simba ni maingizo ya wachezaji 7 wa kigeni, ambavyo kwenye mechi za hapo nyuma tulikuwa hatujawahi kuexperience vitu kama hivyo. Unaonaje maingizo ya wachezaji wale ukizingatia wachezaji wapya kwenye ligi kuu kama Tadeo Lwanga na Bernard Morrison pia Perfect Chikwende? Unazungumziaje ndani ya nafasi yao ndani ya kikosi cha Simba?
Binafsi mimi kwa maeneo ambayo Simba ni ngumu kuweza kubadilisha wale ambao wanaocheza, kwa maana wachezaji wazawa ni maeneo matatu. Kwanza, yani hiyo lazima wawepo, aidha watokee wanaumwa au iweje. Na ndio maana unaweza kuona hata kuna usajili katika madirisha tofauti tofauti, au watu hata wasajili watu wa namna gani wapo. Kwa maana hapa nataka kumzungumzia Aishi Manula lakini pia sioni changamoto kwa mafullbacks wawili wa kushoto na kulia, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Mabadiliko yanafanyika labda huko kwa Tshabalala unaweza kumuona Gadieli, nadra sana, sio sana. Kwa Kapombe, Duchu, yani sio sana, lakini aidha yani lazima utaona watu wao. Lakini katika eneo la beki wa ndani hapo ndo unaweza kuanza kuwakuta wachezaji wa kigeni, kwa maana Pasco Wawa, Joash Onyango, jana tumeona Kennedy Juma ambaye alikuwa na season nzuri msimu uliopita chini ya Sven, msimu huu alikuwa na season nzuri, ndio unaweza kuona katika maeneo hayo. Lakini pia katika eneo la kiungo, Jonas ana suspension, lakini pia bado amerudi katika timu, hajafanya mazoezi muda mrefu katika timu. Simba wanaamua kuopt kumtumia Tadeo Lwanga kama mchezaji bora, mchezaji wa kigeni ambaye jana kwangu ameonyesha performance bora. Sasa kuanzia hapo kwenda mbele ndio eneo ambalo linaweza kawa na maingizo mapya au changamoto kuweza kuingia wachezaji aina tofauti tofauti. Mfano umetoka kumtaja Perfect Chikwende, umetoka kumtaja Bernard Morrison. Kwangu Morrison ni talented player, ni mchezaji ambaye ana kipaji. Ukitaja wachezaji ambao wa kigeni ambao wana kipaji, kama akikaa kwa kutulia kwenye timu hautaacha kumtaja Bernard Morrison. Lakini mashaka yangu kwake ni mtu ambaye amekuwa adumu katika klabu. Amekufanya hivyo AS Vita, hakukaa muda mrefu, miezi 6 sijui miezi 8 akaondoka. Amefanya hivyo akiwa South Africa miezi 6 sijui miezi 8 akaondoka. Amefanya hivyo akiwa na Yanga miezi 6 baada ya kumalizika akaondoka. Sasa natamani kumuona akifanya zaidi au akikaa zaidi kwenye kikosi cha Simba kuweza kuonesha talenti yake. Mechi yake ya kwanza ya ligi chini ya Gomez.
Jana ameassist baada ya kupigwa kona, amepiga cross ambayo John Bocco na ambao Meddie Kagere ameenda amefunga, lakini pia amekuja kufunga bao ambalo lilienda kuamua hatima ya mechi au kuamua kwamba Simba leo inaweza kuondoka na point 3. Kwa kwangu naona kwa Morrison anaweza kuingia kwenye kikosi hicho cha kwanza.
Naam, Simba hivi karibuni wanatarajia kwenda nchini Kongo kucheza na AS Vita kwenye mchezo wa Klabu Bingwa Afrika. Kwa jana kama ulitazama mchezo, Cleophas Mkandala aliingia na kuonesha uhai kwenye timu ya Dodoma Jiji ikiwemo kuwapatia bao la kusawazisha alilofunga kwa kichwa. Lile bao limezua mambo mengi, watu wanaanza kuibeza safu ya ulinzi ya Simba kwa maana ukiangalia misimu miwili iliyopita kwenye Champions League walifungwa mabao mengi yaliyosababishwa na mipira iliyokufa. Unazungumziaje safu ya ulinzi ya Simba kuelekea kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika?
Yes, ni wazi, tusifiche lama. Ni vitu ambavyo inabidi tuongee ukweli, na nadhani watu wenye mamlaka, wenye maamuzi kwenye timu hizi kubwa, hasa wa Simba ambao wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ukiweza kuangalia Simba mechi ambayo walifungwa goli 5 dhidi ya AS Vita ugenini, wakina Makwekwe Kupa, ni aina ya mabao haya haya ambao walifunga. Simba walivyofungwa goli 5 dhidi ya Al Ahly kule Borg El Arab, ni aina ya magoli haya ambao walifungwa jana. Simba walivyoenda kufungwa na JS Saoura, ni aina ya mabao haya ambao waliweza kufungwa jana. Lakini pia tangu hapo imekuwa Simba wamekosa unaweza kusema suluhisho la hili. Ukiondoa michuano hiyo, hivi karibuni tu chini ya Gomez, aina bao Simba ambao wameweza kufungwa katika michuano yao, kwa maana Simba Super Cup dhidi ya Al Hilal, ni cross ambayo ilitoka kulia kwa Duchu, cross ambayo ilitoka kushoto kwa Shabalala imepigwa ndani, Duchu akiwa na mfungaji wa bao, mtu anaruka free anaenda anafunga. Tuliamini labda mwalimu Gomez huenda alifanyia kazi kwenye Champions League makosa ambayo alifanya season mbili ambazo zilizopita, lakini pia tuliamini labda makosa ambayo alifanya katika ligi kufunga mabao ya aina haya mwalimu Gomez anaweza akafanyia kazi, lakini tukaja kuona katika michuano ya Simba Super Cup. Hivyo hivyo pia tumeona, hivyo hivyo tena tumeweza kuona kwamba hakijafanyika tena suluhisho, kwa maana hajapatikana jibu la hilo. Kuna mechi ya kwanza ya ligi ya Gomez, aina ya bao ambao Simba anafungwa ni bao lile lile, cross ambayo inapigwa, mtu anaenda anaruka header anafunga. Lakini pia nikukumbushe kwenye ligi Simba mechi ambao walipoteza dhidi ya Tanzania Prison ni cross ambayo ilipigwa, mfungaji anaenda anaruka kichwa anafunga. Kwanza kuona ni matukio mfululizo mfululizo mfululizo, Simba wanafungwa magoli ya aina haya. Nafikiri kitu ambacho walifikiria cha kwanza ni kuweza kumsajili Peter Muduhwa, Mzimbabwe huyu, yes, huenda labda ana sifa au ana character kuweza kucheza aerial balls kama hizi, lakini pia jana kukosekana kwa Joash Onyango ambaye amekuwa akicheza mipira mingi ya vichwa huenda ndo kilichangia Simba kuweza kupoteza au kufungwa kwa namna hii. Lakini kwangu Simba wana shida kweli katika eneo la beki wa kati.
Tobi, Azam wanasema wana jambo lao. Simba nao wanakwambia vipolo wanavila kwa ndimu. Na mchezo unaofuata wa Simba anacheza Chamazi dhidi ya Azam. Unaonaje mchezo kiufupi?
Binafsi ni mchezo mgumu. Azam hapa katikati kabla ya ligi kusimama walianza vizuri ligi, lakini hapa katikati kabla ya ligi kusimama hawakuwa na matokeo mazuri. Walipoteza dhidi ya Mtibwa, walipoteza dhidi ya Yanga katika uwanja wao wa nyumbani, na moja ya silaha ya Azam katika miaka yote tangu wameanza kutumia uwanja wao wa chama wa Azam Complex ni kufanya vizuri katika uwanja wao wa Azam Complex, lakini unaweza kuona wamepoteza safari hii dhidi ya Yanga, Yanga akiwafunga mara mbili katika uwanja huo katika season tofauti, lakini pia wamepoteza dhidi ya Mtibwa. Unaweza kuona bado wamekuwa na mkanganyiko wa matokeo ya in and out tangu unaweza kusema baada ya kufanya vizuri katika mechi 7 za mwanzo, lakini tangu hapo kuja huku umeweza kuona wamekuwa na matokeo mabaya mfululizo. Lakini pia dhidi ya Simba kuweza kuchukua records tu, mechi mfululizo katika michuano tofauti, Azam dhidi ya Simba, Azam wamepoteza zaidi ya mechi 5 endapo anakutana na Simba katika Mapinduzi, katika FA pamoja na ligi. Azam wameweza kupoteza dhidi ya Simba. Kuweza kuangalia kwa data hizo, kwa namba hizo, Azam wanaonekana bado ni hawana sifa nzuri endapo wanaenda kuiface Simba kesho kutwa tarehe 7. Lakini pia unaona Simba wao wana sifa nzuri kwenda kuiface Yanga. Lakini pia hapa katikati kuna usajili ambao umefanyika. Azam wameongeza watu kwenye kikosi chao ikiwemo Mpiana Monziz, golikipa wao Kigonya.
Piana.
Huenda kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye kikosi cha Azam wakaenda kwa complete na Simba.
Tukashuhudia mechi nzuri sana. Lakini kwangu mimi mpaka sasa hivi kwa namba na hapa nafasi Simba, lakini kwa mchezo wenyewe, approaching yenyewe, kwa maana mwalimu Joe Chicken Man Lwandamina kukutana na Simba akiwa na Yanga, huenda akaweza kuonesha approaching tofauti, Simba akakutana na ugumu. Lakini kwa maana ya namba na hapa Simba nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo, lakini kufanya vizuri katika mechi hiyo, lakini kwa maana ya Azam ubora wao, aina ya wachezaji ambao wanao katika kikosi chao, huweza tukaenda kushuhudia matokeo tofauti au mechi tofauti.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hiyo ilikuwa Bongo. Tunahama tunaenda mpaka London walipo Chelsea na kocha wao mpya Thomas Tuchel. Chelsea wamepata ushindi wa bao 1-0 na watu mtaani wanakuambia wamepiga mpira mwingi sana. Unazungumziaje ujio mpya wa kocha huyu baada ya Lampard na kikosi cha Chelsea unakionaje kwa sasa katika kuwania zile mbio za ubingwa ama top 4?
Ubingwa ni bado kusema kwamba Chelsea tunaulisha katika mbio zaidi. Ole Gunnar Solskjaer alivyokuja, tumeweza kuona Arsenal alivyokuja Arteta, vitu kama hivyo, na timu tofauti tofauti ambazo zimebadilisha walimu. Tumeweza kuona zile mechi za mwanzo wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwa Tuchel kwake ambao nimekiona mechi yake ya kwanza akipata suluhu, mechi ya pili akishinda, mechi ya tatu jana akishinda against Spurs ambayo inanunuliwa na moja ya makocha bora kabisa katika dunia hii Jose Mourinho, ambaye anayefahamu Chelsea, amefundisha, lakini si kuifundisha tu, amefundisha na kuipa mafanikio. Kwa kwangu naona Tuchel kuna kitu amekiongeza katika kikosi hicho cha Chelsea na hasa kuweza kufanya rotation ya kikosi. Kwa mara ya pili namuona Odoi akianza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia naweza kuona wachezaji wenye majina makubwa kama N'Golo Kante, Ivan Perisic, Timo Werner pamoja na baadhi ya wachezaji ambao naweza kusema hawa walikuwa wanatumika mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Lampard, lakini kwake ameamua kuopti kuanzisha kwenye kikosi cha Chelsea, ikiwemo huyo Odoi ambaye nimetoka kumtaja. Lakini jana Chelsea walipata bao zuri, build up yao ya bao ambayo ilisababisha penalti ambayo Jorginho alienda kufunga. Kwangu nafikiri Chelsea kuna kitu kimeongezeka, hali ya kujiamini, kuna chumba cha kubadilishia nguo, kuna kusikilizana, unaona wachezaji wanajitolea, lakini pia unaweza kuona wakongwe kama kina Thiago Silva ambaye jana alitoka katika mchezo wa jana. Kuna kitu ambacho wanatoa inspiration kwa wachezaji wadogo au vijana wachipukia ili kuweza kufanya vizuri. Kwa nafikiri kwanza sasa hivi Chelsea bado kuweza kusema kwamba gari limewaka kwa sababu yana sifa au wana ubora wa mwalimu mpya, ambaye mwalimu mpya anapoingia kwenye timu yoyote mpya wachezaji huwa wanaamka, wanatamani kupata matokeo mazuri, lakini kadri siku inazidi kwenda tutaona ubora wa Tuchel, yule ambaye ameshindwa kufanya vizuri akiwa na PSG, yule ambaye aliweza kuitengeneza Dortmund mpaka kuweza kufahamika, kuweza kupata baadhi ya mafanikio fulani. Kwa kwangu naweza kuona Chelsea kuna kitu kimeongezeka, lakini bado hawapo katika mbio za ubingwa, pointi 8 dhidi ya vinara, zaidi ya pointi 8 dhidi ya vinara Man City ambao ana mchezo mmoja mkononi. Naona bado lakini pia kwenye kuweka morali ya mchezaji mmoja mmoja, nice imerudi kutoa nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi. Nice, hicho ni kitu ambacho kimeweza kuijenga Chelsea, huenda mpaka sasa hivi kuweza kupata matokeo mazuri, na haswa katika mchezo wa jana dhidi ya Spurs ambao moja ya timu bora ambayo inafundishwa pia na walimu bora duniani.
Naam, nakuuliza swali moja. Jumapili ya kesho kutwa kuna fainali ya michuano ya Chan ambapo wanakutana Morocco na Mali. Naomba utabiri wako, sitaki uchambuzi. Naomba Morocco na Mali. Morocco akiwa ndiye bingwa mtetezi anacheza Cameroon pale na Mali. Nani anaenda kubeba ndoo hii?
Kaka, nimewaangalia wa Morocco wakicheza na Cameroon. Cameroon imekufa goli 3. Kaka Waarabu. Cameroon imekufa goli 4, yes. Nyumbani kwao, licha ya figisu zao, mambo yao mengi, kujiandaa, timu bora kwa nyumbani, wamechukua 4 kaka. Mali sio wabaya, Mali ni timu nzuri ambao nawakubali, wana talent nzuri katika kikosi chao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, benchi lao la ufundi ni timu ambayo inashambulia kwa pamoja na defend kwa pamoja, inapotokea makosa huwa unaona wanahamasishana, lakini against Morocco ambao bwana, mimi nawapa nafasi Morocco kaka.
Unawapa nafasi. Naam, kwa uchambuzi wa Tobi anawapa nafasi Morocco Jumapili kuondoka na ndoo ya michuano ya Chan. Tuwashukuru kwa kutufuatilia naendelea kutusapoti katika channel yetu ya YouTube ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Ramadhan Elias. Kwa niaba ya wenzangu Tobias Sebastiani, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante.